Kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande kutengene.
Mwenye uweza, mwenye mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni mali yako Mfalme. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Jehova, na hakuna jambo ambalo ni ngumu, hakuna jambo ambalo linaweza likakushinda, hakuna jambo usiloliweza.
Baba uwezi, Baba kushinda. Yes. Yes.
Bwana, unaweza mambo yote. Ukiwa na imani kwako Bwana, yote yanawezekana.
Unaweza. Unaweza.
Baba, tukiwa na imani kwako, yote Baba yako sawasawa, maana unafanya njia mahali ambapo hapana njia, Mfalme.
Yanawezekana. Imani. Yes.
Bwana unaponya, Bwana unabariki, Bwana unainua, Bwana unafungua.
Unaponya, unainua, unatakasa, unatakasa.
Ufananishwe na nani?
Baba.
Ulinganishwe na nani?
Baba, Baba, Baba.
Haufananishwi Bwana, haulinganishwi na mwingine katikati ya miungu Bwana.
Unaweza, unaweza.
Wewe ndiye Mungu, Bwana wa mabwana, yale ambayo unatenda hakuna mwingine wa kutenda.
Weza, Baba. Oye, Baba, asante.
Asante Jehova, asante kwa neno lako Baba ambalo umeliandaa Bwana, ukasema mwenyewe kwamba mwanadamu ataishi kwa kila neno ambalo unalinena, maana neno lako Baba ni uzima, halitawahi kurudia wewe bure. Na Baba, nakushukuru kwa ajili ya mavuno ambayo umeandaa kwa ajili ya neno lako Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba, amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukutenda mema, si bure, kunayo faida.
Asante Yesu. Yes. Yes. Ah, ah. Yes.
Haleluya!
Yes.
Si bure, kunayo faida ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Si bure, kunayo faida ya kumwamini Bwana. Si bure, kunayo faida ya kumtegemea Bwana.
Yes.
Faida ya Bwana ikaonekane maishani mwako.
Amen.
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 Leo Bwana anaenda kutenda muujiza kwa maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Leo, si kesho, leo.
Amen. Amen. Amen.
Leo na ni sasa.
Amen.
Nasema leo na ni sasa.
Dakika hii. Amen.
Dakika hii Bwana anatenda muujiza.
Yes.
Bwana akasema na iwe nuru, na nuru ikawa.
Yes.
Mungu akasema kwa imani. Mungu akanena neno lake kwa imani kwamba ikawe nuru, na nuru ikawa.
Amen.
Na leo tunanena kwamba kukae muujiza wako, na muujiza wako ndio huu.
Amen. Amen.
Bwana akanena, Bwana akanena, hakukuwa na chochote cha kupendeza, kukawa na giza.
Amen. Yes.
Bwana akaanza uumbaji na akasema kukawa na nuru, na nuru ikasikia, nuru ikaitikia, na nuru ikaonekana, na akaona nuru na ikampendeza.
Yes. Yes. Amen.
Muujiza wako unaonekana, unaonekana sasa.
Amen. Amen.
Nasema muujiza wako unaonekana sasa.
Amen.
Alivyonena Bwana ni vile ambavyo ananena saa hii kwamba kukae uponyaji, na uponyaji wako ndio huu.
Amen. Amen.
Kwamba kukawe na nguvu, na nguvu zako ndio hizi. Kwamba kukawe na amani, napokea amani yako. Kwamba kukawe na ushindi, napokea ushindi wako.
Amen. Amen.
Akanena ikawe nuru, na nuru ikawa, na akaiona, na akaiona, na akaiona.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu unaenda kuona siku ya leo.
Amen. Amen.
Kuna kitu unaenda kukiona siku ya leo.
Amen.
Kinatoka katika ulimwengu wa imani kinaingia katika ulimwengu wa halisi, kwa sababu imani na hakikisho mambo yale ambayo unatarajia, na maana uko na hakikisho leo kuna kitu kinaenda kuonekana maishani mwako.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mwanzo 1:11. Nguvu za kunena neno la Bwana.
Hallelujah.
Nguvu za neno la Bwana.
Yes.
Nguvu za neno la Bwana.
Yes.
Mwanzo 1:11 na 1:24. Genesis 1 verse 11 and Genesis 1 verse 24.
Yes.
Bwana akaamrisha na ardhi ikaweze kutoa mazao, na ardhi ikasikia ikatoa.
Yes.
Amen.
Amen.
Aliamrisha sasa na ardhi, ni wakati wako wa kutoa mimea, na kila mmea kwa aina yake.
Yes.
Amen. Na ardhi ikasikia na ikatoa kila mmea wa aina yake.
Hallelujah.
Alinena na ardhi,
Mm.
maana ardhi ilikuwa imeficha hazina kubwa, hazina tele.
Yes. Oi.
Ukiangalia huwezi jua kwamba ardhi ilikuwa imeficha hazina tele, lakini Mungu akaelewa kwamba ardhi imeficha hazina kubwa.
Yes.
Kwa hivyo akaitamkia, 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 na ardhi ikaweza kuzaa, na ikazaa, ikazaa mimea, kila mmea kwa aina yake.
Yes. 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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na wewe kuanzia leo kuna vitu vinaenda kuzaliwa maishani mwako, ukazae aina yako, ukazae aina yako kulingana na mapenzi ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Jamii yako ikazae aina ya jamii yako kulingana na mapenzi ya Bwana, maana mapenzi ya Bwana ni mazuri.
Amen. Amen. Yes.
Mapenzi ya Bwana ni mazuri, ni mema, anakuwazia mema.
Yes.
Kwa hivyo kuanzia leo jamii yake ikaweze kuzaa mema, ikazae mema, biashara ikazae mema.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Akanena ardhi ikaweze kuzaa wanyama, kila mnyama wa aina yake.
Yes.
Na ardhi ikasikia, imezaa mimea, ikazaa tena wanyama, wanyama kila mmoja aina yake.
Yes. Yes.
Haleluya! Na Mungu alipoona ikampendeza.
Hallelujah. Hallelujah.
Vitu ambavyo vilikuwa havizai kuanzia sasa vinazaa.
Yes. Amen.
Vitu ambavyo vilikuwa vimekaa kana kwamba ni tasa, kuanzia leo Bwana anamimina neema.
Yes.
Nasema anamimina neema, vinaenda kuzaa, vinaenda kuzaa.
Amen. Amen. Amen.
Maisha yale ambayo yamekaa kama jangwa, kuanzia leo hayatakaa kama jangwa tena, yanaenda kuzaa.
Amen. Yes. Amen.
Wende umekaa mahali pale watu wanasema hakuna chochote kama Nazareti. Umekaa kama Nazareti kwamba hakuna chochote kizuri ama chema kinaweza kutoka, nakwambia kuanzia sasa kuna kitu cha nguvu kinaenda kuzaliwa maishani mwako.
Hallelujah. Yes.
Kuna kitu cha nguvu kinaenda kuzaliwa, Jesus power. Nasema kuna kitu cha nguvu kinaenda kuzaliwa kwa watoto wako.
Hallelujah.
Nasema sikia vile ambavyo Roho wa Bwana anasema kuna kitu cha nguvu kinaenda kuzaliwa siku ya leo.
Amen. Yes. Yes.
Kuna kitu cha nguvu kinazaliwa sasa kwa maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Maana Mungu ni mwaminifu, akanena na ikaweze kuzaa na ikazaa.
Mm. Yes. Amen.
Jesus power, kuanzia leo ukazae ukuu,
Yes. Yes.
ukazae baraka, ukazae mavuno, ukafurike, usiwe na nafasi ya kutosha ya kuweka mavuno ya Bwana.
Kazae. Isai. Isai. Yes. Katika jina la Yesu.
Jesus power, kuanzia leo ukabarikiwe, ukabarikiwe mikononi mwako, ukajazwe mikononi mwako, usiwahi kosa chochote, usiwahi pungukiwa chochote.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Jesus power, ukaingia kwa utele, ukaingia kwa utele, ukajae neema, ukajaa imani, ukajaa amani maishani mwako.
Yes. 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 Amen.
Maana Bwana ni mwaminifu. Sema Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah. Amen.
Nasema Bwana ni mwaminifu.
Yes.
Vinaenda kutendeka, vinaenda kutendeka.
Vitendeke. Kwa jina la Yesu.
Bwana akanena na ikawa.
Yes. Eh.
Bwana akanena na ikawa.
Eh.
Bwana akanena na ikawa. Na kunenea uponyaji,
Hallelujah. Amen. Amen.
na kunenea kufunguliwa, na kunenea kufunguliwa, na kunenea kuvunjika kwa nira ambazo zimekaa miaka mingi, zinapasuka.
Amen. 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 Yes. Yes.
Nasema zinapasuka. Nira ambazo zimekaa miaka mingi zinavunjika sasa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Vitu ambavyo vimekaa muda mrefu, minyororo ambayo imefunga watu muda mrefu inakatika katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. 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 Amen.
Maana Mungu wetu anaweza.
Hallelujah.
Mamlaka ya kunena neno la Bwana.
Eh.
Musa akamwambia Rubeni, Kumbukumbu la Torati 33 mstari ni wa 6.
Eh.
Rubeni ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, lakini hafanani na mzaliwa wa kwanza, hafanani na mapenzi ya Mungu,
Mm-mm.
anakaa opposite. Na huenda wewe umekaa opposite.
Mm. Sana.
God is breaking that disorder.
Amen.
There was a disorder in the life of Reuben.
Mm. Mm.
Mzaliwa wa kwanza, lakini yeye ndiye anadidimia. Mzaliwa wa kwanza, lakini yeye ndiye anayekufa.
Yes.
Mzaliwa wa kwanza, yeye ndiye ambaye ni masikini.
Amen.
Yeye ndiye anadhoofika. Musa nabii wa Mungu akaangalia Rubeni na akaona hapana, kuna makosa. Akaangalia Rubeni na akaona kuna disorder, na akasema mzaliwa wa kwanza hataendelea kuishi hivi.
Maana hii si picha ya Israeli. Na akamuita Rubeni, uzao wa Rubeni, na akamtamkia na akamwambia kwamba Rubeni, kuanzia leo ukaishi na usife.
Yes. Yes.
Rubeni sikia, ukaishi.
No.
Rubeni usife, na watu wako wasio wachache, maana umekuwa kufa kufa, umekuwa wa kudidimia didimia, lakini kuanzia leo nakutamkia neno la Bwana kwamba Rubeni usife, Rubeni ukaishi na watu wako wasio wachache, watu wako wakaongezeke.
Yes.
Na kuanzia hapo Rubeni akaanza kunawiri, akaanza kubarikiwa, maana kuna maneno ambayo baba yake alikuwa amemnenea yamemfunga, yamefunga Rubeni, hawezi fanikiwa, hawezi endelea, hawezi ongezeka, hawezi panuka.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
Musa akijaa neema, akiwa na nguvu za Mungu, akavunja hiyo nira na Rubeni akakombolewa.
Amen.
Naongea na Rubeni ambaye alinenewa maneno
Yes.
na akaambiwa kwamba hutawahi fanikiwa, na akaambiwa maneno ya unyonge, na akaambiwa maneno ya kushindwa. Naongea na Rubeni, naongea na Rubeni aliyenenewa kwamba faida yako hautawahi furahia.
Hallelujah. Amen. Yes.
Na nena na Rubeni kwamba utahangaika na mwishowe utaambalia patupu.
Yes.
Na nena na Rubeni kwamba kuanzia leo nira imevunjika, utafaulu, utafaulu, watoto wako watafaulu, watoto wako watakupatia raha, watoto wako watakuletea furaha maishani, kazi ya mikono yake itabarikiwa, mwisho wako ni mwema.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Nasema mwisho wako ni mwema, hautabeba laana.
Yes. Yes.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na mbarikiwa wa Bwana habebangi laana.
Yes. Yes.
Nasema mbarikiwa wa Bwana habebangi laana, na maana ni mbarikiwa wa Bwana, laana imevunjika.
Amen. Yes. Yes.
Musa akavunja nira ambayo ilikuwa juu ya Rubeni, na wewe nira yake imevunjika, nira ya watoto wako imevunjika, wanaenda kunawiri, hawatapungua tena, watafanya kazi yao na wataona faida.
Amen.
Utajenga nyumba, utakaa kwa hiyo nyumba ambayo umejenga. Amen.
Amen.
Utakuwa na shamba, shamba atakuletea faida.
Amen.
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 Utakuwa na watoto, watoto watakuletea faida.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kazi ya mikono yako itakuletea faida.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
The centurion akasema, Bwana, sistahili wema huu ambao unataka kuleta kwa nyumba yangu. Akasema, wema huu Rabi, mwalimu, sistahili wema huu kwa nyumba yangu, mtu kama wewe wa mamlaka, anointed one of God, kukanyaga kwa nyumba yangu.
Hallelujah.
Tuma neno tu, tuma neno.
Yes.
Wewe ni mtu wa mamlaka, tuma neno, na mimi ni mtu wa mamlaka, naelewa mamlaka.
Yes.
Na una mamlaka kunishinda, una mamlaka ya mbingu na dunia, una mamlaka ya ufalme, mimi niko na mamlaka ya cheo tu.
Yes. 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 Yes.
Wewe nena neno tu, tuma neno, neno liko na mamlaka, na mtumishi wangu atapona.
Yes. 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 Yes.
Yesu akasema, sijawahi ona imani kama hii Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema kulingana na imani yako imetendeka.
Yes.
Na ilitendeka papo hapo, mtumishi wake akapona.
Yes.
Amen. Mimi natuma neno kwa maisha yako, natuma neno kwa shamba lako, natuma neno kwa kazi ya mikono yako, natuma neno kwa biashara, natuma neno kwa nyumba yako. Nasema natuma neno kwa watoto wako, natuma neno la baraka, neno la neema, neno la rehema.
Yes. Yes.
Neno hili naenda kuleta matokeo sasa hivi katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Akasema tuma neno tu.
Amen.
Neno halina mipaka, neno halina mipaka.
Amen. Amen.
Kama uko na mtu mgonjwa nyumbani, namtumia neno la uponyaji, namtumia neno la uponyaji, anapona sasa.
Amen.
Nasema anapona. Kama na mtu amefungwa nyumbani, anafunguliwa. Akasema tuma neno tu Bwana, na neno linatosha. Amen.
Amen. Amen.
Sema tuma neno tu. Akasema tuma neno. Tunatuma neno la utele, neno la afya, neno la afya, neno la afya.
Hallelujah.
Maana Bwana alisema kwamba miongoni mwetu hakutakuwa na mnyonge, miongoni mwetu hakutakuwa na masikini. Kwa hivyo natuma neno la utajiri, neno la nguvu, tukawe na nguvu, tukawe na mali, tukawe na utajiri.
Amen.
Haleluya! Maana ni utajiri wa Bwana. Nasema ni utajiri wa Bwana.
Nasema ni utajiri wa Bwana.
Amen.
Jairus ako na shida nyumbani. Jairo anakuja kwa Yesu, anamwambia Bwana, msichana wangu wa miaka 12 hajiwezi, mgonjwa.
Mm. Yes.
Yesu akamwambia kwamba nitaenda nimponye. Katika harakati ya Jairo kungojea Yesu aende safari kwenda, mwanamke mwingine ambaye ameumia miaka 12, ameteseka, aliyekuwa tajiri sasa ni masikini, ameuza vyote, mali imepotea, mali imeenda, amezunguka, amezunguka hospitali, madaktari, lakini mwishowe hakufaulu.
Hallelujah. Yes.
Akasikia jibu ni Yesu, akasikia kwamba jibu ni Yesu, na akasema nitamwendea huyu Yesu. Akasema angalau niguze pindo la vazi lake nitapona. Na alipopona, wakiwa wanasherekea, mama huyo akiwa anasherekea na wengine wakisherekea, ripoti ikaja kwa Jairo. Bwana asifiwe, kwamba usisumbue mwalimu, maana msichana wako amekwisha kufa na mazishi yamepangwa. Bwana asifiwe. Yaani mwingine akisherekea naye mwingine anapoteza. Naongea na mtu. Mama huyo akisherekea kwamba nimeumia miaka 12, leo Bwana ameniponya. Huyu naye Jairo, msichana wako miaka 12 anakufa. Angalienda mapema Yesu hangalikufa, lakini maana alichelewa, maana kuna mtu lazima apokee muujiza, naye mwingine akaingia kwa shida kubwa, aliyekuwa mgonjwa akawa amekufa. Wakatuma ujumbe wakamwambia Jairo, stop disturbing the master, don't bother the teacher any longer, for your daughter is gone. Yesu akasikia vile ambavyo wanamwambia ripoti mbaya, na akamwambia Jairo, amini tu, amini tu, mambo yatakuwa salama. Amini tu vile ambavyo uliamini, amini tu vile ambavyo uliamini hapo mwanzo, amini tu vile ambavyo uliamini kwamba mimi niko na uwezo wa kuponya msichana wako. Amini tu. Ripoti mbaya imeshakuja, lakini Jairo, amini tu, wewe endelea kuamini tu, mambo yatakuwa salama. Akamwambia kwamba amini tu, nami nimekuja kuambia kwamba amini tu. Huenda ripoti mbaya imeshakuja, usivunjike moyo, usikate kauli, hapana. Amini Bwana aliyekuonyesha, aliyekunenea, yeye ni mwaminifu, mambo yako yatakuwa salama. Akamwambia amini tu, na mtoto wake alifufuliwa na akaishi. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine unamsubiri Bwana na baadaye vinaingia katika hali ambayo hukutarajia. Si neno. Endelea kumwamini Bwana tu, endelea kuamini tu. Biashara imeenda namna gani? Endelea kuamini Bwana tu. Jamii imeenda namna gani? Endelea kuamini Bwana tu. Akamwambia kwamba amini tu, amini tu, amini tu, na mambo yatakuwa salama. Na kweli mwishowe mambo yalikuwa sawasawa. Msichana alifufuliwa, alifufuka na akaishi. Nawe pia unaenda kufaulu. Umemwamini Mungu, mambo yakaenda opposite. Umeomba mambo yakaenda opposite. Endelea kuamini Bwana. Bwana aliyekuahidi ni mwaminifu, anaenda kutenda. Nasema aliyekuahidi ni mwaminifu. Nasema aliyekuahidi yeye ni mwaminifu, kuangalia neno lake na akalitenda. Haangalii situation, haangalii how hard the situation is, haangalii the prevailing circumstances. Hapana, anaangalia vile ambavyo alinena. Naongea na mtu yule ambaye Bwana alimnenea na mambo yakaenda opposite. Mungu ni mwaminifu, anaenda kutenda. Naongea na mtu ambaye alipewa maono na shetani akainuka, maadui wakainuka, mambo yakaenda opposite. Amini Mungu tu, Mungu aliyekuonyesha, Mungu aliyekuahidi, Mungu aliyekuongelesha, yeye ni mwaminifu na atakamilisha. Ipo njia Bwana atafanya. Nasema ipo njia Bwana atafanya. Ezekieli, ukisoma Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza. Ezekieli, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema Bwana, hapo ninapoangalia hivi mimi sina jibu, wewe ndio unajibu. Haleluya. Asema wewe unajua, mimi sijui, maana ninapoangalia mifupa hii ni mikavu zaidi, ni mikavu.
Mimi siwezi jua, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Na akajibu vyema. Bwana akasema sawa, umejibu vyema, na maana mimi ndiye najua, nitakuagiza kila ambacho utafanya. Nena neno la unabii, usinyamaze, usikate kauli kwamba mifupa ni mikavu, kwamba nyumba ya Israeli imekwisha, kwamba imenyauka, kwamba hakuna tumaini, kwamba wote wameambulia. Hapana, wewe ni mtumishi wangu, simama na ukanene neno, na ukatabiri, ukanene neno na ukatabiri. Tabiria mifupa mikavu, tabiri, na ukitabiri nami nitatimiza vile ambavyo unanena. Na akaanza kunena, na akaanza kunena, na akaanza kunena. Na anasema kwamba nilipoanza kunena nikaona mabadiliko, nilipoanza kunena nikaona tofauti, nilipoanza kunena nikaona miujiza, nilipoanza kunena nikaona tumaini. Anza kunena kwa vitu vile ambavyo vimekauka kama mifupa mikavu. Tunavinenea, tunavinenea, tunasema tunavinenea, havitakuwa mifupa mikavu, hapana, ni jeshi kubwa. Na akatabiri, mambo yakaanza kubadilika, mfupa ukatafuta mfupa mwenzake, wakaunganika, wakawa jeshi, wakawa wana pumzi. Bwana akamwambia Ezekieli, tabiri, nena na pande zote za dunia. Pumzi ikaweza kutoka pande zote, ikawajaa, wakawa jeshi. Na aliposema na aliponena, wakawa jeshi kubwa. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Bwana, hata kama limekauka kama mifupa mikavu, kuna tumaini. Nena neno, na mimi nakunenea neno kwamba vitu vile ambavyo vimekauka kuanzia leo vinaenda kupata nguvu, vinaenda kupata nguvu. Ayubu akasema kwamba mti uko na tumaini, ijapokuwa umekatwa, shina lingalipo mchangani, kuna tumaini. Ayubu 14 mstari wa 7. Shina lingalipo mchangani, huo mti uko na tumaini, maana kwa harufu ya maji mizizi ambayo imeoza, mizizi ambayo imenyauka itaota tena, itamea tena, itachipuka tena kwa harufu ya maji. Kuna tumaini. Shina lingalipo mchangani, ijapokuwa umekatwa, lakini kwa harufu ya maji mti huu utachipuka tena, unamea tena. Kwa hivyo kuna tumaini. Nasema kuna tumaini. Nasema kuna tumaini.
Amen.
Maono yako yachipuke tena. Yesu akiwa chomboni, usiwe na wasiwasi. Nasema Yesu akiwa chomboni, usiwe na wasiwasi. Kama Yesu ako chomboni, uko salama.
Amen.
Mwamini tu. Haleluya. Nasema kama Yesu ako chomboni, uko salama. Usibabaike na vile ambavyo bahari inachafuka. Usibabaike vile ambavyo maji yanachafuka. Hapana. Mawimbi yanapiga. Hapana. Uko salama. Akiwa chomboni uko salama, hautazama. Nasema Yesu akiwa chomboni uko salama, jamii yako haitazama. Yesu akiwa chomboni uko salama, biashara yako haitazama. Yesu akiwa chomboni uko salama, huduma yako haitazama. Yesu akiwa chomboni akakemea mawimbi na yakatulia, akakemea bahari na ikasikia na ikatulia. Yesu akiwa chomboni, Yesu akiwa ndani yako usihofu chochote, maana alisema kwamba hatawahi kuwa, he will never forsake you, he will never abandon you, I'll be with you till the end of age. Yesu akiwa pamoja na wewe, Yesu akiwa pamoja na Jesus Power, Yesu akiwa pamoja na jamii yako, usihofu, itakuwa salama. Amini Bwana tu, atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Nasema Bwana atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Atafanya njia bahari ya Shamu, atafanya njia jangwani. Haleluya!
Amen.
Usihofu kwa sababu ya bahari ya Shamu ama jangwani. Bwana anasema anafanya njia jangwani. Bwana anasema hiyo bahari ya Shamu itatoa njia yake, itatoa njia yake. Naongea na mtu ambaye mbele hakuna namna na nyuma hakuna namna. Bwana atakufanyia njia mahali ambapo hapana njia. Maana ipo njia ambayo Bwana amefanya, ipo njia. Wewe amini Bwana tu. Nasema amini Bwana tu. Zerubabeli akaona mlima mkuu sana, mlima mkubwa sana, na akaogopa na akavunjika moyo, lakini akatumiwa neno na akaambiwa, Zerubabeli, usivunjike moyo, na Bwana akanena akasema, ewe mlima mkuu, wewe ni nani mbele ya Zerubabeli? Anaita mlima huu mlima mkuu. Ni Mungu anaita mlima huu mlima mkuu. Inamaanisha kwamba mlima huu hakika ulikuwa ni mlima mkuu sana. Zakaria 4 mstari wa 6 kuendelea. Zakaria 4 mstari wa 6 kuendelea. Bwana akamwambia Zerubabeli, kuna mlima mkuu ambao uko mbele yako. But not by power, not by might, but by my spirit you are going to succeed. Not by power, wacha kuogopa. Not by might, wacha kuogopa. Not by your own ability, wacha kuogopa. It is by my own spirit, by my own supernatural power, you are going to overcome. Bwana asifiwe. Ni kwa Roho wa Mungu. Ni kwa Roho wa Mungu. Usije ukasema hauna nguvu, hauna mamlaka, haujuani na watu, hakuna mtu wa kukushika mkono. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa neema. Nasema ni kwa neema. Na akasema, ewe mlima mkuu ambao uko mbele ya Zerubabeli, wewe ni nani? Utakuwa tambarare. Utakuwa tambarare. Nasema utakuwa tambarare. Akasema kwamba utakuwa tambarare, maana si kwa uwezo wa Zerubabeli, maana si kwa mamlaka ya Zerubabeli, bali ni kwa uwezo wa Roho wangu, na Roho wangu atakutandaza, utakuwa tambarare. Naomba milima yote ambayo imeinuka kinyume na wewe, Roho wa Mungu akaweze kutandaza. Nasema Roho wa Mungu akaweze kutandaza milima yote ambayo imeinuka kinyume na jamii yako, kinyume na kazi ya mikono, kinyume na wito wako, Roho wa Bwana akaweze kutandaza, ikawe tambarare. Maana Bwana anasema ni kwa uwezo wa Roho wake, ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ashinde. Roho wa Mungu akatandaza hiyo milima, akayeyushe hiyo milima, akayeyushe hiyo milima. Milima ya kung'oka na ing'oke. Haleluya! Nasema milima ya kung'oka na ing'oke leo, si kesho. Ing'oke sasa. Nasema ing'oke sasa. Haleluya! Maana Yesu anasema kwamba ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali inatosha. Ukinena mlima huu ng'oka, mlima unasikia unang'oka na unajitupa baharini. Imani ndogo, matokeo makubwa. Amen. Imani ndogo, unaposema na mlima huu kwamba ng'oka, utang'oka, utajitupa baharini. Milima ya kung'oka na ing'oke, milima ya kuyeyuka na yeyuke. Amen. Nasema milima ya kung'oka na ing'oke, ya kuyeyuka na iyeyuke. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kunenea baraka.
Amen.
Na kunenea baraka. Ukawe maelfu na 10,000. Nasema na kunenea baraka.
Amen.
Nguvu za kunena neno la Bwana kwa maisha ya mteule na kunenea baraka, ukawe elfu na 10,000. Na kunenea neema ya mtu mmoja wa kufukuza 1,000 na wawili kukimbiza 10,000. Maana Bwana anasema mmoja wetu atafukuza 1,000 na wawili watakimbiza 10,000. Kwa hivyo na kunenea baraka 1,000 na kunenea baraka ya 10,000, neema ya 1,000, neema ya 10,000. Kwamba ukiwa mmoja neema ni 1,000, mkiwa wawili, tukiwa wawili neema ni 10,000. Haleluya. Na kunenea hiyo neema. Nasema na kunenea hiyo neema. Nasema na kunenea hiyo neema. Yaani mtu mmoja ukafanye kazi ya watu 1,000 na wawili wakawa na uwezo wa kufanya kazi ya watu 10,000. Neema ya ajabu. Neema ya ajabu. Maana Bwana ako pamoja nao. Maana neema iko pamoja nao. Bwana asifiwe. Na kunenea ukaweze kupata uwezo wa kumiliki malango ya adui wako. Miliki malango ya adui wako. Nasema nenda ukamiliki malango ya adui wako wote. Nenda ukamiliki malango ya maadui wako wote. Wakambariki Rebeka, wakamwambia Rebeka, mtoto wetu barikiwa, barikiwa elfu na 10,000, barikiwa mtoto wetu na uzao wako ukamiliki malango ya adui wako. Na uzao wako Rebeka, tumekubariki. Tumekubariki na uzao wako Rebeka, sikia, ukamiliki malango ya adui wako.
Uzao wako Rebeka ukamiliki malango ya maadui wao, nawe nenda ukamiliki malango ya maadui wako. Kuna mtu ako na maadui ambaye anamnenea siku ya leo na kutabiria mwaka huu unaenda kumiliki malango ya adui wako. Mwaka huu unaenda kumiliki malango ya maadui wako. Wenda adui ni magonjwa, wenda adui ni masikini, wenda adui ni mashamba, wenda adui ni wale ambao unawajua, lakini nakutabiria kwamba wote wale maadui mwaka huu unaenda kumiliki malango yao, onyesha kwamba hawana nguvu, hawana mamlaka. Unaenda kuwatiisha, unaenda kuwatiisha. Bwana anaenda kukupatia nguvu. The fear of the Lord will go before you. Hallelujah. And you are going to possess the gates of your enemies. Neno la Bwana anasema kwamba Mungu akiwa mbinguni anachekelea maadui wake. Anawachekelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anza kuchekelea maadui wako. Ase anza kuchekelea maadui wako. Na kubariki. Na kubariki. Kwamba always will be going up and never coming down. Always increasing, never decreasing. Always going up, always, always. Kumbukumbu la Torati 12:12. Always going up. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28, 28:12. Kumbukumbu la Torati 28:12. Lakini anzia mstari wa kwanza. Always going up. Kumbukumbu la Torati 28. Always going up, never coming down. Always. Always increasing and never decreasing. Amen. Na kunenea baraka kwamba you will always be increasing, never, never, ever decreasing.
Amen.
Always going up, up and up, never coming down, never coming down. Maana umebarikiwa, maana umebarikiwa. Hakuna kuingia hasara tena, hakuna kushuka tena. Nasema hakuna kushuka tena, hakuna kuingia hasara tena. Always increase, never decrease. Always going up, never coming down. Unapanda tu, unaongezeka tu. Haleluya. Unapanda tu, unaongezeka tu. Kuna baraka ambayo inafanya mtu akawa tajiri. Proverbs 10 verse 22. Mithali 10:22. Kuna baraka ambayo inafanya mtu akawa tajiri, haiongezi huzuni. Na kunenea hiyo baraka. Nasema na kunenea hiyo baraka ambayo inafanya mtu akawa tajiri. Baraka ya Mungu ambayo inafanya mtu akawa tajiri. Na kunenea hiyo baraka maishani mwako. Na kunenea hiyo baraka kwa nyumba yako, kwa biashara, na kunenea hiyo baraka kwa huduma yako, na kunenea hiyo baraka ambayo inafanya mtu akawa tajiri, haiongezi huzuni. Baraka ambayo inaleta mali, baraka ambayo inaleta mali ambayo inatoka kwa Bwana, inaleta utajiri ambao unatoka kwa Bwana, haiongezi huzuni. Na kunenea hiyo baraka ikawe kwa malango yako, ukabarikiwa unapotoka, ukabarikiwa unapoingia, na chochote ambacho unafanya kibarikiwe. Bwana asifiwe. Genesis 32 verse 1. Tukimalizia Genesis 32 verse 1. Leo ukiondoka hapa, kuna kitu kinaenda kutendeka divine kwa maisha yako. Genesis 32 verse 1. Genesis 32 verse 1. Jacob also went on his way, and angels of the Lord met him. Jacob also went on his way, and angels of the Lord met him. Bwana asifiwe. Alipoondoka Yakobo kwenda, malaika wa Mungu, angels of the Lord, walikutana naye, walikutana naye. Haujaelewa.
Hallelujah.
Na kunenea baraka siku ya leo kwamba unapoondoka kwa ibada siku ya leo, siku ya leo ukutane na malaika wa Bwana.
Amen.
Yakobo alipoondoka kwenda, alikutana na malaika wa Bwana.
Hakuwa mmoja, walikuwa ni angels.
Hallelujah.
Na akajenga madhabahu mahali pale na akapaita jina Manahem.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana amekutana na jeshi la mbingu, akasema hakika hili ni jeshi la mbingu.
Amen.
Hakuwa mmoja, hawakuwa wawili, lilikuwa ni jeshi.
Amen.
Kutana na jeshi la mbingu leo.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kutana na malaika wa mbingu leo.
Amen.
Malaika wa mbinguni wakutane nawe.
Amen.
Malaika wa mbingu wakutane na biashara yako, wakutane na uzao wako, wakutane na nyumba yako, wakutane na Jesus Power.
Amen. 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 Yes.
Alipoondoka kwenda akakutana nao.
Amen.
Bwana akawa ameshawatuma, Bwana akawa ameshawaachilia.
Mm. Yes.
Haleluya, kwamba kuna mtumishi wangu ndio huyo ameshaondoka, kwa hivyo kutaneni naye.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Naomba ukutane na malaika leo.
Amen.
Naomba ukutane na malaika leo.
Amen.
Naomba ukutane na malaika leo. Naomba mkutane nao leo, wakutende mema.
Yes.
Nasema wakutende mema, wakupiganie, wakushindanie, wakuongoze, wakubebe kwa mbawa za tai.
Yes. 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 Hallelujah.
Akakutana na malaika na akasema hili ni jeshi la Bwana, hili ni jeshi la Bwana.
Amen. Mm.
Baba, nakushukuru, nasema asante.
Asante.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Yes.
Na Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu, tenda kulingana na uaminifu wako. Mfalme,
Yes.
ulikosolewa lini?
Mm-mm.
Uliletewa mashtaka lini na ukashindwa? Ni wapi ambapo Bwana kuna mtu anaweza kusimama na akawa na kesi juu yako? Bwana, hakuna.
Hakuna.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwaminifu.
Mm. Mm.
Ni wapi ambapo uliahidi na ukasema kwamba una uwezo wa kutimiza? Ni wapi ambapo uliahidi na ukatubu ukasema ulikosea? Bwana, hakuna.
Amen.
Wewe ni mwenyezi.
Mm.
Unapoahidi Baba, wewe ni mtakatifu, uko na nguvu za ajabu. Bwana, unatenda. Hata wakipinga, Bwana, wewe ni mwaminifu, huwa unatimiza.
Mm.
Baba, hata mambo yakiwa magumu, hata barabara ikiwa nyembamba, ikajaa milima, ikajaa miiba na vizuizi, ikajaa simba, ikajaa vitu vyote ambavyo ni vya kutisha, ikajaa jangwa, Baba, hiyo si sababu.
Mm.
Wewe ni mwaminifu. Kazi njema ambayo unaanzisha, wewe ni mwaminifu, unakamilisha.
Amen. Yes.
Na Baba, unaenda kukamilisha.
Yes.
Mateso si neno, mwisho ndio neno Baba.
Mm. Yes.
Uchungu wa maisha si neno, bali mwisho ndiye neno. Maana unasema kwamba mwenye haki ni aambiwe kwamba mwisho wake ni salama, mwisho wake ni mwema, mwisho wake ni salama, mwisho wake ni mwema.
Ni mwema. Oh yes. Yes.
Ijapokuwa anaumia, ijapokuwa analia, ijapokuwa anaonewa, ijapokuwa anaaibika, lakini aambiwe kwamba mwisho wake ni mwema.
Yes.
Maana Yeremia 29:11 unasema, najua mawazo ambayo nawazia ni mawazo mazuri ya kuwajenga, ya kuwabariki, ya kuwapatia future. Sina mawazo ambayo ya kuwatendea maovu.
Yes.
Baba, asante.
Asante.
Baba, asante.
Asante.
Dhihirisha mkono wako wa ajabu maishani mwa mtu siku ya leo.
Mm. Mm.
Mwaka huu Bwana, watu wako waone mkono wako, watumishi wako Bwana waone mkono wako, mkono wa ajabu unaotenda mambo makuu.
Mm. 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 Mm.
Jesus power, tukaone mkono wako Bwana, mkono ambao unatenda mambo ya ajabu, mkono wa baraka, mkono wa ushindi, mkono wa neema ya ajabu, rehema za ajabu. Baba, asante.
Asante.
Bwana, aliye mgonjwa amepona,
Yes. Amen.
aliyefinyiliwa hatafinyiliwa tena, aliyefungiwa milango Bwana hatafungiwa tena.
Yes. Yes.
Kuna mlango wazi umeweka na Bwana anaingia.
Yes.
Aliyeingia hasara, Bwana faida ikawe ni kicheko maishani mwake.
Yes.
Kamrejeshee vyote vile ambavyo alipoteza, maana wewe ni Mungu wa kurejesha. Wewe ni Mungu wa kurejesha vyote vile ambavyo vimepotea. Bwana rejesha.
Yes.
Baba asante.
Asante.
Baba asante.
Asante.
Baba, mtoto wa mtu ameumia vya kutosha, Bwana akafunguliwe, Bwana akapone.
Mm. Now. Now.
Waliopotea nyumbani Bwana warejeshe,
Yes.
wapatanishe na wazazi wao. Bwana mwaka huu wapatanishi, Bwana leo wapatanishi, Bwana mwezi huu wapatanishi. Baba asante, maana unastahili.
Amen.
Asante kwa kila ambacho umetenda maishani mwetu.
Yes.
Asante kwa ishara na miujiza.
Asante.
Tunaporudi kwa nyumba yako Bwana, tukashuhudie wema wako, yale ambayo umetenda maishani mwetu. Asante kwa matoleo tunapokutolea Bwana, fungua hazina za mbinguni, mwaya baraka zako za ajabu, tukawe na utele, tukutumikie na vile ambavyo umetupa maishani mwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Amen.
Haleluya!